Zaidi ya wananchi 800 wamejitokeza kufanyiwa uchunguzi na kupatiwa huduma ya matibabu na timu ya madaktari bingwa walioweka kambi ya siku 5 mkoani Katavi, huku magonjwa ya ndani yakitajwa kuongoza kwa kupokea wagonjwa wengi zaidi. Hayo yamesemwa na mkuu wa kitengo cha mawasiliano na uhusiano hospitali ya Benjamin Mkapa wakati wa kuhitimisha zoezi la utoaji wa huduma hiyo iliyofanyika katika hospitali ya Rufaa ya mkoa wa Katavi, huku akidai lengo lilikuwa ni kuwafikia wagonjwa 450 hadi 500. Naye msimamizi wa utoaji wa huduma bora katika hospitali ya Rufaa ya mkoa wa Katavi, Dr. Parason Wilson, amesema zaidi ya wagonjwa 200 hawakuweza kupatiwa huduma kutokana na ufinyu wa muda. Kwa upande wake, mbunge viti maalum mkoa wa Katavi, Taska Mbogo, amemshukuru Rais Samia kwa kujali afya za Watanzania kwa kujenga hospitali za mkoa, vituo vya afya pamoja na zahanati nchini, huku wananchi waliojitokeza kupatiwa huduma wakieleza jinsi madaktari hao walivyookoa maisha ya watu ndani ya mkoa wa Katavi.
Tunahitimisha zoezi la madaktari bingwa kutoa huduma katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Katavi. Kipekee madaktari wameendelea kupokea wagonjwa wa kutosha, kama daktari alivyoeleza kwamba takribani watu 1000 wamefika kwenye hospitali hii, waliohudumiwa ni 800 na kitu. Sasa madaktari target ilikuwa ni 450 mpaka 500, lakini wamelazimika kuendelea kutoa huduma mpaka wakati mwingine masaa ya usiku zaidi. Mathalan jana saa 7 usiku upasuaji mkubwa kutoa uvimbe ulikuwa unafanyika usiku kabisa. Kwa hiyo utaona jinsi gani ambavyo madaktari waliamua kufanya kazi kwa dhati kabisa kuwahudumia Wanakatavi.
Mpaka sasa tumeshahudumia wagonjwa takribani 879 ambao ukiangalia wapo nje kabisa ya wale wagonjwa ambao tutegemea kuwahudumia kwa muda wa siku 5. Lakini sambamba na hilo, kuna baadhi ya wagonjwa ambao wamefika kupata huduma zaidi ya 200 na hatukuweza kuwahudumia kutokana na mwitikio wa wagonjwa kuwa wengi, lakini pia na ufinyu wa muda.
Shukurani za kwanza ziende kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kwanza kwa kujali afya za Watanzania, lakini pia kwa ujenzi wa hospitali za mikoa, vituo vya afya pamoja na zahanati nchini Tanzania. Katika ujenzi wa hospitali hizo mafanikio ni haya, na sisi hapa kwenye mkoa wetu wa Katavi leo tuna hospitali ya mkoa.
Ndio walivyofika basi nikawa nimepangiwa nani operation, wakawa wameniingiza theater, ndio wakawa wamenifanyia operation wa jicho moja kwanza. Kwa hiyo jicho lile wamenifanyia operation jana, leo nimefika wamenitolea bandage na jicho lile limeona. Kwa mpaka sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu, jicho moja nishaona.
Aidha, wakazi wa mkoa wa Katavi wamewashukuru madaktari hao kwa kutoa huduma ya siku 5 kwa wananchi na kufanya waokoe gharama za kusafiri nje ya mkoa kupata huduma za matibabu. Kutoka mkoani Katavi, mimi ni Swaum Katambo.